Tuko hapa kwa lengo moja, ni kukagua utekelezaji wa miradi. Miradi hii tunajua inawapokea nyinyi watoto wetu ambao mko shuleni, lakini wako ndugu zenu ambao wanakuja Januari. Kwa hiyo lazima miradi hii iweze kukamilika. Kwa hiyo sisi safari zetu ni kuangalia ni namna gani tunaenda kukwamua miradi hii ikamilike. Lakini mkuu wa shule ni kushukuru na kukupongeza, pamoja na kwamba naenda kukagua, yani unaanza kuona kwa macho vyote alivyoniambia nimeshaviona kwa macho kwamba kazi inaenda, lakini nimeipenda zaidi kwamba ikifika sisi mwisho wa mwezi kama kila kitu kiko vizuri tumemaliza, ndio malengo ya serikali.
Kwanza kabisa wewe mwalimu pamoja na walimu wengine, sisi tunaendelea kuwashukuru sana na kuwapongeza sana kwa sababu tunawakabidhi vijana wetu hawa, watoto wetu hawa, mnatulelea katika misingi ipasayo na misingi ya maadili ya taifa letu. Ina maana umechukua dhamana ya kutulelea watoto wetu hawa ambao tumewakabidhi wewe pamoja na timu yako. Lakini akataja mpaka bakaa iliyobaki, inaonyesha uadilifu mlionao kwa fedha zinazoletwa kutoka kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mnaziona ni za thamani kwa sababu amekusudia kwa ajili ya watoto hawa, na nyie mmeendelea na uadilifu kwa kutumia namna ambavyo imekusudiwa. Hilo kwa kweli niliona nimpongeze mwalimu na timu yake. Mshike elimu, ndiyo uzima wako. Dr. Samia Suluhu Hassan amejitoa kwa ajili yenu watoto wangu, ili muweze kupata elimu bora safi. Angalia madarasa, mabweni mazuri, si mnayaona yale ya zamani? Si mmeyaonaona yale ya zamani eh? Wenzenu wamesoma kwenye madarasa yenye vumbi, lakini leo ndio hawa hapa wakuu wa mikoa. Sisi wengine tumesoma kwenye madarasa yale ya miti. Leo sisi ndio wenye viti wa nini? Wa mikoa. Lakini mama yenu Dr. Samia akasema hapana, watoto wangu niwapeleke mabweni mazuri, madarasa mazuri, kuna na umeme. Wenzenu walikuwa wanasoma kwenye vibatari, moshi ule ulikuwa unaumiza vifua na pua. Kila mtu najua ana dini yake hapa, si ndio? Ninaomba tumkumbuke sana Mama Samia, tumuombee watoto wangu, si ndio? Maana sala ya watoto wadogo inaenda moja kwa moja wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Mimi kwa kweli, mkuu wa mkoa anapongeza hii kazi, ni nzuri sana inavyokwenda, ni nzuri. Tumesikia Barrick wamechangia. Mtasema kwa nini Barrick? Ni kwa sababu ya mazingira mazuri Dr. Samia aliyoyaweka kwa wawekezaji wetu. Ndio maana wawekezaji wanapata fursa ya kuchangia maendeleo kwa sababu ya fursa na mazingira mazuri. Ndio maana ninaomba tuendelee kumwombea Dr. Samia.
Sekondari Puma ni shule ya mchanganyiko yenye kidato cha kwanza hadi kidato cha sita ambapo ipo katika wilaya ya Ikungi, kata ya Puma. Shule ya sekondari Puma imepokea shilingi milioni 106,400,000 toka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa madarasa manne na matundu 8 ya vyoo. Pia shule yetu imepata ufadhili wa miradi ya miundombinu kidato cha tano na sita kupitia kampuni ya Barrick Tanzania kwa ujenzi wa bweni moja kwa gharama ya shilingi milioni 125, ambapo jumla ya fedha zote kwa ufadhili wa Barrick ni shilingi milioni 204,200,000 tu. Ukamilishaji wa vyumba hivi vinne vya madarasa ya serikali kuu na matatu ya Barrick, matundu 8 ya serikali ya vyoo na matundu 6 ya Barrick Tanzania pamoja na bweni moja utasaidia kuondoa upungufu wa madarasa, matundu ya vyoo na bweni kwa wanafunzi katika shule yetu. Hivyo tunatoa shukrani zetu za dhati kwa serikali yetu tukufu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mradi wa ujenzi wa zahanati ya Ihuka katika kijiji cha Ihuka kata ya Ikungi ni mwendelezo wa ujenzi ambao ulianza mwaka 2019 kwa nguvu za wananchi wa kijiji cha Ihuka. Zahanati hii inalenga kutoa huduma bora za afya kwa wananchi zaidi ya 4887 wa kijiji cha Ihuka na wananchi wa vijiji vya jirani vya kata ya Puma. Zahanati hii inatarajia kupunguza umbali wa wananchi kufuata huduma za afya ambapo awali walilazimika kusafiri umbali kilomita zaidi ya 5 kufuata huduma za afya katika kituo cha afya Ikungi. Zahanati hii inatarajia kutoa huduma kupunguza vifo vya wakina mama na wajawazito, kupunguza vifo vya watoto chini ya miaka 5, kutokomeza magonjwa yanayozuilika kwa chanjo, huduma za tiba kwa ajili ya magonjwa ya kuambukiza, na yasiyo ya kuambukiza zitapatikana kwa urahisi.
Serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na Chama cha Mapinduzi inatufurahisha sisi watendaji kwa sababu inaenda kisayansi zaidi. Yaani pale tunapoanza kutaka kufanya jambo fulani yenyewe inatangulia kwamba tunafanya maandalizi. Haya maandalizi ni ya mwakani, sio mwaka huu. Na tumeshapata fedha nyingi wilaya zote, kuna wengine wamepata shule mbili mbili, wengine shule tatu tatu, shule mpya kabisa. Hapa tunapozungumza wakurugenzi wana fedha za kujenga. Kwa hiyo sisi tunazidi kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli inatutendea haki huku chini watendaji, yani tunapata nguvu kwa sababu tunawezeshwa mpaka inapitiliza. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutenda kazi na tukuhakikishie sisi tuko kazini. Hali kama unavyoiona ndani ya mwezi huu, hela hizi zikitoka tu mwalimu yuko tayari, kenchi ziko pale juu, sisi tunakuwa tumekamilisha.